Naona wako expect wanaweza fika Champions League finali na Inter Milan. Because Inter Milan saa hii ukiangalia fiti kwa ligi wamekuja namba 3, wamemaliza namba 3.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha ile kombe yako nao ni ile Italian Cup, I think ile ni kama Carabao ya nini, kama FA ya unapata.
Mhm. Ya, kule Italia.
Hiyo ni kombe hiyo ni kombe pekee yako wako nayo. So au finali watajituma sana kushinda Manchester City.
Manchester City.
But kwa finali ya Champions League naipatia Man City wanaweza shinda hiyo kikombe. Naipatia asilimia 70.
Alafu kama nakumbuka sana kuna Nimekuelewa.
Sijui kama nime make sense hapo. Umenielewa?
Nimekuelewa. Lakini kuna muda fulani nilikuwa naona huyu mkufunzi wa Manchester United Erik ten Hag, kuna baadhi ya mechi anafunga sana kwenye safu ya kati, inakuwa ngumu kupenyeza mpira sana sana akipatana na hizi timu kubwa kama Manchester City hii raundi ya pili unapata wamefunga sana kwenye kiungo cha kati, alafu wanatumia zile mpira za kushtukiza, zile counter attack.
Kubwa kubwa. Counter attack.
Wanajua Rashford
Ati counter attack umehitaji na Kiswahili? Unatuonyesha maneno kwa hii studio Solana.
Sasa wanatumia hizo mpira, wanajua Rashford ana kasi, Sancho pia na Antony. Kwa hiyo nafikiri Antony pia kuna 50-50 huenda akacheza.
Hopefully Sancho atakuwa sawa.
Kwa hiyo nafikiri ndio wakitumia mbinu hiyo itakuwa labda itafanya kazi, lakini ukiachia Man City, kama umeangalia sana ule timu ambazo zimepitia mikono ya Guardiola, ni ngumu sana ukiwapa ile nafasi wacheze mpira, wacheze mpira watakuadhibu.
Ya kupenyeza. Watakuadhibu na watakuonyesha madharau.
Huenda unapata fainali umepigwa mabao 6.
Solana, kwa sababu ya muda Solana nataka kutuambia pia, kwa sababu Solana ni you one of the reporters hapa when it comes to sports hapa Look Up TV, one of the reporters, na umekuwa unachambua sana sana transfers.
Naam.
Nataka kutuambie transfer rumors zinasema nini huko nje za EPL.
Mhm.
Harry Kane anakuja hakuji. Tunasikia pia Neymar anakuja Manchester, anakuja hakuji. Tuambie hizo rumors zinasemaje huko nje.
Zimeongewa nyingi sana lakini kikubwa ni kwamba vile vile Messi aliweza kumaliza kuchezea ile timu ya PSG baada ya misimu miwili.
PSG. Yeah. Nasikia hata contract amesaini huko Uarabuni huko.
Lakini pia Xavi Hernandez mkufunzi wa Barcelona alizungumza kwamba wanamhitaji sana Messi na kwa hiyo huenda akarudi Barcelona. Na kama unakumbuka Barcelona kiaga Barcelona, yule Messi alikuwa anasema kwamba iwapo kutatokea nafasi arejee.
Nafasi atarejea.
Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kungoja kuona iwapo ataweza kurejea Barcelona ama atakwenda kule Uarabuni. Vile vile kuna baadhi ya vilabu kule Major League Soccer kule Marekani wanamfisia fisia huko, na Benzema pia huenda kaenda Uarabu.
Okay. Wanamtaka. Oh.
Naona pesa siku hizi kule kule Uarabuni.
Pesa siku hizi ni kuongea.
Kwa hiyo ni jambo la kusubiriwa pia. Mason Mount vile vile huenda kaenda Manchester United, lakini washakubaliana na klabu kuhusu zile personal terms.
Anaweza kuja Manchester United. Release zake.
La sasa kile ni vilabu tu kuongea na Manchester United. Kuna tetesi kwamba huenda wakamtumia Maguire.